So guys, we are back. Sasa hii ni session ya pili ya content kama hizi ambazo pretty much tunajaribu tu kuangalia, nisema kuzidiscuss philosophy za magari mbalimbali au makampuni ambayo yanatengeneza magari. Sasa video ya kwanza tulijaribu kuangalia upande wa magari ya Toyota au nisema magari ya Japani, kwamba swali ambalo tulijaribu kujibu ni kwamba kwa nini magari mengi ya kutoka Japani, hapa tuna include gari kama Toyota, Nissan hizi, Subaru zinaaminika sana Tanzania. Sawa, hiyo ndio ilikuwa video yetu ya kwanza. Sasa tukajaribu kuangalia, tukadig deep mpaka historia zake zikoje, tukajua. Sasa kuna watu wakasema, tunataka pia tujue kwa nini gari nyingi za Europe haziaminiki Tanzania and specifically niseme Africa in general. Sasa sisi leo tunajaribu kudecipher hiyo kauli. Je, ni kweli magari ya Europe hayaaminiki? Na kama kutokuaminika ni kwa sababu gani hayaaminiki? Sawa, so ungana na sisi kwenye hii session ya leo ambapo tutajaribu ku break down hiyo myth. Sasa kabla kuanza kuangalia kwa nini magari mengi ya Europe hayafanyi vizuri sana au yanaonekana hayako reliable kwenye market ya Africa, itabidi kwanza tuangalie historia ya haya magari ya Europe ili kweje kweje. Sawa, mimi nawaambia watu sote katika njia nzuri ya kuelewa kitu ukiangalia historia yake. Sawa, sasa ukianza kuangalia Europe actually ndo creator ya magari duniani. Yani magari yalivumbuliwa Europe na watu kama kina Carl Benz. Kama angalia session yetu ya Black and White, tulijaribu kuangalia origin ya magari ilikuwaje. Na tutakuja kugundua kwamba Ujerumani kipindi hicho cha kina Carl Benz, cha kina Daimler, wao ndio walikuwa watu wa kwanza pioneer nini uundaji wa magari au niseme kutengeneza magari. Kwa hiyo we give Europe credit kubwa sana kwa sababu wao ndio wamevumbua gari. Sawa, na kwa sababu wao walikuwa wa kwanza kuvumbua gari, iliwapa advantage ya kuingia niseme field au sokoni mapema zaidi ukicompare let's say na Americans, ukienda kufanisha na Wajapani. And to put this hii time scale kwenye niseme kwenye timeline nzuri, gari limevumbuliwa mwaka 1800 na kipindi cha mwaka 1800 huko, si ndio? Ambapo ndo akina Carl Benz walikuwa wanapambana nayo, sawa. And utakuja kugundua sasa hapo tunaongelea kuna makampuni kama kina Daimler, akina Peugeot, sawa, ndio walikuwa watu wa kwanza na wenyewe kuweza kuanza kuadapt kutengeneza magari, and they did that substantially, sawa. Sasa wakati magari yanatengenezwa Europe, hapo tunaanza tunaongelea mwaka 1800 kuja mwaka 1900, huko Afrika ilikuwa ndo kipindi cha colonial rule, sawa, yani kipindi cha ukoloni ndo unaanzaanza. Kwa hiyo sasa kuna magari ambayo yalikuwa ya kwanza kabisa kufika Afrika huku Egypt, North Africa, sawa, kipindi cha mwaka 1800 ambapo tunaongelea magari kama Panhard, sijui Peugeot, Renault. Umeona haya magari yote ni ya Europe ambayo yalikuwa ya kwanza kufika Afrika. And what it means ni kwamba kama watu walikuwa ni watu wa kwanza kufika Afrika, that means walishaanza kuona niseme jiografia ya Afrika ikoje, barabara zetu zikoje, ambao hii ingekuwa ni very very important kwenye kudesign magari yao, kwa sababu kama umeshafika sehemu alafu ukaona barabara ni mbaya, mazingira yako vizuri, that means automatically hata product yako unapoitengeneza itabidi ianze kuwa suitable kwa yale mazingira. Sawa, but we'll get to that in a minute. Baada ya Peugeot, Panhard kwanza kuja North Africa, eventually magari kama Austin Morris haya, Land Rover yakaanza kuja fine kuja Africa na yenyewe. Again, this was very strategic. Sawa, tukumbuka hapa tunaongelea kutoka mwaka 1800 kuja mwaka 1900, na ujio wa haya magari Afrika ulikuwa strictly kwa sababu ya ukoloni. Hawakuja huku ku vacation wala nini, sawa, walikuwa wanakuja huku kwa sababu walikuwa tayari wana interest zao huku. Kipindi cha Wajerumani, ukija kuangalia Waingereza, wote walikuwa kwa Afrika kwa sababu kulikuwa kuna interest na makoloni yao. Kwa hata magari kama Land Rover au Peugeot zilikuwa maarufu sana Afrika kwa sababu tayari wakoloni wetu walikuwa ndo wenye hayo magari kama Land Rover, Austin Morris, sijui Rolls Royce, tayari zilikuwa ni za Waingereza na Wajerumani. Kwa hiyo hivyo sasa this factor ndo inakuja kuwa cost pia sasa hivi makampuni mengi sana ya Europe. Kwa sababu gani? Wakati wao walikuwa wako heavily invested Afrika kwa sababu ya ukoloni, ndio maana wakawa wanatuletea magari yao, sawa, na akawa ni common sana. Kipindi cha ukoloni ukiuliza wazee wetu walikuwa hawajui Land Cruiser eti sijui hawajui, hakuna, yani walikuwa ni Land Rover, Land Rover, labda Rolls Royce, yani magari ya watu wa Ulaya, na walikuwa wanaona kwa sababu ndio walikuwa watawala wao. Lakini the minute utawala wa Kijerumani na wa Kiingereza ulivyoisha, hawa watu wakawa wameshapoteza interest na Afrika, au at least kama interest zao zipo basi zipo niseme passive, sio directly kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo ikafika stage sasa hata kuleta magari yao ikawa ni Ni changamoto. Kwa nini walete magari yao huku sakati wao wenyewe hawapo, hawana investment zote za maana huku, so even their vehicles zikastop. Sasa na hapa ndo kosa kubwa walilofanya, kwa sababu wao kuto kuleta magari kwa Afrika, it was strategically kwamba kwa nini tupeleke magari Afrika kati hatupo Afrika. Japani on the other hand akaona nini? Akaona loophole. Sawa. Na loophole ya Japani ilipokuja ilikuwa ni baada ya vita ya pili ya dunia, kwa sababu wageni wanakuja kukumbuka ndio kipindi hicho hicho miaka 1900, kuanzia 1800 kuja 1900. Vita ya pili ya dunia imepigana mwaka 1939 mpaka 45, ambapo Japani na yenyewe ilikuwa iko heavily impacted na ile vita, lakini nchi za Uingereza nyingi ndio zilikuwa zina hali mbaya zaidi. Kwa kifupi, nchi nyingi za Uingereza baada ya vita ya pili ya dunia economically kama zili stall. Na baada ya kusettle ile dust na nini, wa Japani walipata fursa ya, kwa sababu walipigwa na atomic, kuna benefits ambazo walizipata baada ya vita. Umeona, one of the benefits ilikuwa ni kwamba kulikuwa kuna capital kubwa sana ambayo ilikuwa iko allocated Japan kwa ajili ya kuirebuild ile nchi. Na Japani sio wajinga, wako very sharp. Kwa pale pale wakaona kuna fursa, opportunity kubwa za kufind za kumanufacture vitu na kuweza kuviship kwenye nchi zingine. Na ndio hapo sasa unaanza kuona makampuni makubwa kama Toyota sasa wanaanza kuexpand globally, kwa sababu cha kwanza walikuwa wana support ya serikali yao, alafu pili ile sheer willpower walikuwa nayo. Kwa hiyo sasa ile willpower ambayo Japan walikuwa nayo ndio ilikuja kuwafanya sasa wao waanze kuwa superior kwenye global automotive market, kwa sababu wakati Uingereza, Ujerumani huku wao wanapambana kurecover, kuweka uchumi wao uwe vizuri ndani ya nchi, kwa sababu of course nchi zao ni kubwa. Japani wao kupitia makampuni yao kama Toyota, umeona, Datsun, walikuwa tayari wameshaanza kutengeneza hub kwenye nchi mbalimbali, kwa sababu imagine kama Afrika huku Waingereza walikuja wakaondoka na magari yao, Wajapani wakawa wanaiona kama obvious Afrika inakuwa ni the next potential market maybe 50 years from then, kwa sababu walikuwa wanawaza mbali. Kwa hiyo wakaanza ku make initiatives za kuinvest Afrika ili magari yao yakianza kuja iwe rahisi. Sijui kama hapo ina make sense. Umeona kwamba tumekuja kutoka kwamba Waingereza, Wajerumani walivyoondoka Afrika na magari yao mengi yaliondoka yakaacha kuja kwa sababu hawatutawali tena. Na kwa sababu ya vita ya pili ya dunia wakawa kwa focus zaidi kutengeneza miundombinu kwenye nchi zao, sawa, wakasahau huko Afrika kwamba inaweza kuwa ni potential market. Wakati wa Japani wao ndo wakatumia hiyo fursa kuja kuwekeza Afrika kwa sababu itakuja kuwa potential market baadaye. Sawa, kwa sasa tunapokuja kusema kwamba gari za Europe hazijawa suitable kwa ajili ya mazingira ya Afrika, nataka muelewe kwanza hiyo relationship iliyokuwepo kati ya sisi Afrika na European cars na kwa nini magari yao yanakuwa hayapo suitable kwetu sisi. Sawa. Sasa that being said, tuje tuangalie in terms of mechanics. Is it true magari ya Europe hayako suitable kwa Afrika? Na tunaposema magari haipo suitable kwa Afrika, what is so special with Africa? Afrika kuna nini ambacho to a point inafika tunaweza kusema kwamba magari ya sehemu fulani hayafai? Well, here's the thing. Cha kwanza, Afrika barabara zetu ni mbovu. Sawa? Eh? Ni mbovu kweli kweli. Pili, niseme hata intellect ya watu au niseme mechanics ni ndogo sana. Yaani hatuna mafundi wengi sana ambao wako qualified kutengeneza magari, kwa sababu mind you hizi gari sisi hatuzitengenezi wala hata hatuassemble. Tunaletewa tu kwa at best hivyo, you have to figure out your way along the way. Kwa kuna issue ya mafundi, kuna swala la quality ya mafuta, kuna swala la nini, spare parts, si ndio? Tunakuja kwenye swala la durability yenyewe ya gari kama gari, kwamba magari ya Europe yanaonekana hayako durable. Lakini je, ni kweli magari ya Europe hayapo durable au ni story nyingine? Kwa hiyo hizo ndo sababu ambazo zinafanya zionekane sisi Afrika tuwe very choosy, tuwe very picky kwenye magari ambayo yanakuja huku kwetu, kwa sababu hizo tano ambazo nimewambia. Sawa. Sasa tukisema tunaweka focus yetu sisi kubwa kwenye swala la Europe, kwa nini gari zao nyingi hazifanyi vizuri sana Afrika, tutatumia hivyo vitu vitano tulivyovisema ku dig deep kwa nini. Sawa. Na tukianza na kitu cha kwanza kabisa ambacho tumesema kwamba ni miundombinu. Miundombinu yetu sisi ni mibovu. Sawa. Sasa barabara, kama unakumbuka juzi tulikuwa Dubai, kuna taxi tulikutana nayo na kilomita 600,000 na imekuwa in service almost mwaka mmoja tu, iko ina kilomita 600,000 na bado ipo kwenye condition nzuri. Yule dereva kitu tulichomuuliza akasema, bwana, huku barabara ni nzuri sana, ndio maana gari haichoki. Na ni kweli.
Asilimia kubwa sana ya gari zetu sisi Bongo hapa zinaharibika kwa sababu barabara ni mbovu. Niliwapaga mfano mmoja kwamba imagine unatembea na gari kama Premio au let's say hata BMW 3 Series, sawa, kwenye barabara ambayo ni rough road, ina mashimo mashimo hivi unapita, sawa. Unapopita kwenye ile mashimo gari linafanya hivi, sawa, tairi ya mbele inashuka, ya nyuma inapanda hivi, inafanya hivi. Inafika mahali zile up and down zinakuwa so aggressive mpaka zinaanza kutwist ile body. Kwa body gari yako inapokuwa inatembea kwenye mashimo ambayo imekaa hivi, suspension zake kama haziko vizuri sana, inafika mahali ile suspension travel inakuwa imefika mwisho, ina remove na body linacheza. Body ya mbele ikicheza upande wa huku nyuma lime dip, unaanza kufanya body yako inakuwa kama ina twist hivi. Umeona, kutokana na ile motion. Sasa ile flexing ya body inachakaza gari kichizi, kwa sababu ndo sababu kubwa unaanza kusikia kelele kwenye dashboard ndani, unaanza kusikia viplastic plastic vinapiga piga kelele ndani ya gari nini, kwa sababu ya ile flexing ya body. Sasa just imagine hiyo ni maybe ni mitaa 100 tu ambazo kila siku itabidi uendeshe kurudi nyumbani kwako. Kila siku unatoka na hiyo gari siku 365 na unapita hiyo barabara. At some point gari lazima itafanya nini? Itachoka. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa sana. Sasa in relation to magari ya Europe, magari ya Europe yanashindwa kuperform vizuri sana Afrika na barabara zetu mbaya kwa sababu ya setup ambao wao wanatumia kwenye gari zao. Gari nyingi sana za Europe zinakuja na monocoque design, hazina ladder frame chassis. Sawa? Ambao monocoque design iko extremely limited ukija kwenye masuala ya rough road. Umeona? Kwa sababu ukiwa unapiga hivi pa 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 pa, yani gari kama Benz au BMW X5 au ML hivi, ni gari likubwa lakini lina experience too much flex. Kwa hiyo ile pale yenyewe inafanya inachangia sana kuchosha gari. Unakuja kuangalia kwenye suspension geometry. Magari mengi ya Europe yanatumia hizi multi-link suspension. Machache sana yanatumia double wishbone suspensions. Na hata akitumia double wishbone basi unakuta anatumia ile pale two link au three link wishbone suspensions ambazo again na zenyewe zimekuwa designed for comfort and highway cruising kuliko kwenye rough road. Kwa sasa hapo I think mnaanza kupata picha jinsi gani relationship ya rough road na magari ya Europe inashindwa kuperform vizuri wapi? Afrika. Hiyo ni point ya kwanza. Tukija kwenye point ya pili ambayo tulisema kwamba ni Afrika hatuna mafundi wazuri sana, na kwa asilimia kubwa ni kwa sababu sisi hatutengenezi haya magari wala hatuassemble magari, hatuna viwanda vya kuassemble, hatuna kiwanda cha kutengeneza magari. Kwa hiyo most of mechanics ambao hapo Bongo ni wale ambao ni learn as you go. Yaani una mechanic unaweza ukaletewa gari jipya kabisa ambalo limetoka mwaka jana, limezingua kitu ukaletewa sasa, alafu ndio upambane nalo, unafanyaje sasa? So kuna hapo kuna mawili, kama ni uko skilled, you can either research your way to a solution, it's fine, au ndio hivyo unaanza kutroubleshoot, kukisia, au ni hiki au ni hiki au ni hiki. Sawa. Sasa hii ya kutroubleshoot au ni hiki au ni hiki, na yenyewe pia ina disadvantage zake, kwa sababu again magari kumbuka yanayokuja yanakuwa extremely sophisticated, kwa sababu kuna siku tushaambia kwamba gari nyingi za Europe zinakuwa ni spec ya juu sana, kwa sababu wenzetu kule wameshaendelea. Yaani kule sasa hivi wenzetu kwenye nchi zao kuna vitu ambavyo ni priority kuwepo kwenye gari. Hawajali tena si kuhusu eti oh, gari sijui na mabushi makubwa, ma suspension makubwa. Wa nini? Barabara ni nzuri. Kwa kule wana focus kwenye vitu ambavyo sasa ni extra. Nikamwambia kuna gari sasa hivi zikitoka lazima ziwe zina massage seat. Massage seat ya nini wewe Afrika huku? Lakini wenzetu kule sasa imeshafika stage ile gari sasa hivi yani ni imeshapita level inatakiwa niwe na kila kitu. Sijui massage seat ijiendeshe yenyewe, sijui detect ikitaka kugonga mahali jishike breki, safety system zile zimekuwa improved kwa sababu wameshaendelea. Sasa hivyo vitu vyote ambavyo vikiwekwa kwenye gari vinataka viwe maintained na vyenyewe. Sasa imagine ile gari likija Afrika huku alafu ndio hivyo sana, sisi hatujui chochote, mafundi wetu hawajui chochote kuhusu hizo systems au jinsi design hizo gari zilivyokuwa zimetengenezwa. Obvious, lazima na yenyewe unakuta kwa some point itakuwa ni tatizo. Ndio ile kwamba gari linapata tatizo dogo sana, lakini inakuchukua muda mrefu sana kuisolve kwa sababu hakuna skilled labor ambayo inaweza kufanya ikafix na ile issue. But then again, hii sasa hivi inaanza kupungua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mafundi wengi sana sasa hivi wameshaanza kuwa niseme wako informed, wanafahamu vitu, they are doing research, wanasoma, wanaangalia vitu mahali. Kwa hiyo hii factor inaanza kupungua sana, lakini kwa mikoani huko ukiingia ndani it's still a very big problem. Kwa hapa Dar es Salaam kidogo watu wanajitahidi, lakini ukienda mikoani huko bado mafundi wa kutengeneza gari za Europe ni changamoto. Na nimewapa tu mfano wa hizo system ambazo wao wanaziweka kwenye magari yao, lakini kiukweli magari ya Europe bwana wana complicate sana mambo. Yaani kuna vitu vinawekwa kwenye magari ya Europe mpaka unasema Sasa hii was not necessary, lakini sasa ndio hivyo, wao wanataka gari kwa ajili ya market yao, na hivyo vitu mpaka vimewekwa kwenye magari yao, that means market ya kule inavitaka viwepo ili wanunue zile gari. Ukija sisi huku on the other hand, ni system ambazo zinakuwa ni redundant, hazina msaada wote kwako, and at the same time zinakucost pesa nyingi fine kuzimaintain zikiharibika, au just hata kuitumia tu na yenyewe inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sasa mnakuja kuona again jinsi gani sasa kutokuwa na proper mechanics inaweza kapelekea kuonekana hizi gari za Europe nyingi hazifai. Na mind you, mafundi wengi sana ndo wanaosababisha watu ni magari gani wanunue, kwa sababu watu wengi unakuta mtu anaenda kwa fundi anaongelea, anataka kununua gari fulani, fundi anamwambia ai, gari bwana haifai bwana. Kwa sababu gani? Yeye hawezi kuitengeneza. Lakini sio kwamba eti haifai kwa sababu gari ni mbovu au nini. Yeye hawezi kuitengeneza, ndio maana anakuambia hii gari bwana haifai, hii gari inafaa. Kwa hiyo mafundi wana play role kubwa sana kwenye kuinfluence magari gani watu wananunua. Na kwa sababu mafundi hao hao pia tena hawana knowledge ya kutosha kuhusu hayo magari, usitegemee kwamba atakurecommend ununue hilo gari wakati hana knowledge ya kutosha fine kulifix. Kwa hiyo obviously inazidi kufanya magari ya Europe yaonekane yanazidi kudip. Hiyo ni factor ya pili. Sasa sababu ya tatu ambayo inapelekea hizi gari za Europe nyingi zinaonekana ziko ni problematic, like I said, ni kwenye swala la issue kama fuel qualities, sawa, eh? Oil quality kidogo kwenye region yetu sisi ni changamoto. Again, hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa viwe vizuri sana ili hizi gari zifanye vizuri. Sasa tunaposema fuel quality ina affect longevity ya gari, tunamaanisha nini? Au oil quality, sawa? Nitakuja kugundua kitu kimoja, sawa? Gari nyingi sana za Europe niseme ni high performing cars. Yaani ni vigari ambavyo huku Kitanzania tunasema yanakuwa yanakimbia. Yanakimbia na engine zake zina nguvu. Sasa kuna ukweli upo kwa nini gari za Europe zinakuwa zina nguvu au zinaonekana zinakimbia. Na mimi nataka tu dig deep kwenye ukweli, sawa? Nishampiaga tu siku moja, nyewe mjiulizage kitu gani kwamba engine kama ya Golf unakuta na CC 1400 Golf TSI, inaweza kaa hata ni Mark 4, Mark 5, ina CC 1400 lakini na speed 260. Na ukianza kukanyaga mafuta aka kagari kweli kanafika speed 240, yani kanakimbia, lakini kana speed, kana CC 140. Sasa nikamwambia pale inakuwa ni combination ya vitu vingi sana, lakini vikubwa viwili ni matumizi ya turbo au supercharger kwa ajili ya kuongeza hewa ambayo inaingia kwenye engine. Na kama tunaongeza hewa ambayo inaingia kwenye engine, that means pia mafuta tunaingiza kwenye engine yanatakiwa yawe mengi. Kama sio mengi, basi yaingie mafuta kidogo, lakini yaungue quite efficiently. Ndio sasa hapo unakutana na system kama TSI inaitwa FSI, sijui fuel stratified injection. Zile zote ni system za kuingiza mafuta ndani ya engine kwa pressure kubwa sana, to a point yakiingia kwenye engine yanakuwa kama vapor. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuungua na kutoa power kubwa zaidi. Sawa? Sasa kama una gari ambazo sasa gari nyingi sana za Europe ziko hivyo, ambazo zinaingiza mafuta kwenye engine kwa pressure kubwa sana, that means cha kwanza nataka hayo mafuta yawe yako vizuri, hayana takataka. Otherwise ndio hivyo, zikiingia nozzle zinaziba. Hiyo ni moja. Mbili, hayo mafuta ambayo yanaingia humu ndani yanatakiwa yana quality kubwa sana, kwa sababu yanatakiwa yaingie kidogo na yaungue vizuri ili yatoe power ya kutosha, kwa sababu hewa inayoingia ni nyingi. Kwa kama again una mafuta ambayo yana low quality, as in low octane, kwa sababu yamekuwa diluted, si ndio, na additives zingine, au yamekuwa diluted na mafuta mengine ambayo yana quality ndogo, haya mafuta yakiingia kwa pressure ile kwenye ile engine hayawezi yakaungua ipasavyo. Kwa mwisho wa siku unakuwa una engine ambayo ina potential kuwa na power kubwa sana, lakini mafuta unayoweka ndani yanaingia yanakuwa na impurities, yanakuwa na low octane, inafika mahali hayaungui effectively, ile engine inaanza kuwa na matatizo. Sasa you are lucky kama hiyo engine yako itakunotify mapema kabisa kwamba bana oya, mimi mafuta sijaelewa. Lakini majority ya engines nyingi zinakuwa zinaendelea kufanya kazi katika performance ndogo, na setback yake kubwa sasa inakuwa ni kwamba zinaanza kutengeneza carbon ndani ya engine, kwa sababu mafuta sasa hivi hayaungui vizuri, si yameingia mafuta ambayo yana quality ndogo. Kwa hiyo yakiungua kunakuwa kuna masizi ambayo yanatengenezwa ndani ya engine. Yale masizi sasa ndo mabaya, kwa sababu yale masizi yatakaa, anaweza ka compound hata miaka 3 au 4. Wewe unatumia gari yako vizuri, unaona gari yangu inatembea fresh nini iko poa, then all of a sudden bam, matatizo yanaanza kwenye gari. Oh, gari lina miss, oh, gari inakosa nguvu, sijui oh, gari kama ina overheat, mara gari inakula mafuta, problem problem problem. Na matatizo kama yakianza kutokea mengi, it's very rare kukuta mtu anakuja kukumbuka kwamba Maybe tufungue engine tuangalie ndani ya engine kuna hali gani, au maybe tuingize kamera ndani ya engine kuangalia kuna hali gani. We don't do that. Kwa again inakuja kuwa ni shida. Sasa hii ni shida ambayo iko nje ya uwezo wetu. Lakini again, sasa hivi kuna initiatives nyingi sana ambazo zimewekwa hata Tanzania tu hapa kuhakikisha kwamba mafuta yanayoingia ndani ya nchi ni mafuta ambayo ni clean, uchakachuaji unakuwa ni mdogo, lakini pia hata additives ambazo zinatumika kwenye ambazo unaweza kutumia mwenyewe kila siku sasa hivi zimeongezeka kwa ajili ya kusafisha manifold za engine yako, hata ndani ya engine hivyo. Kwa it's not that big of a deal, lakini it's a very big problem. Quality ya mafuta. Magari ya Europe mengi yana very high compression. Very very high compression. Kwa hiyo ukiweka mafuta ambayo kidogo ni shida, inakuwa ni tatizo. Sawa. Same goes hata to oil. Oil ambayo unaweka kwenye engine na yenyewe. Je, ndo manufacturer aliyo recommend? Magari mengi sana ya Europe sasa hivi yanataka mtu utumie fully synthetic oil. Fully synthetic, sio mineral oil za kawaida. Yaani wewe kama unatumia, una gari yako ya BM yako, una Audi sijui, unatumia oil ambayo ni kilomita 3000, kilomita 5000. Subiri invoice yako inakuja, it's coming. Sawa, kwa sababu manufacturer amesha recommend fully synthetic and there is a reason kwa nini manufacturer ame recommend fully synthetic, sio mineral oil. Wewe unaenda kuweka mineral oil, umeweka inafanya kazi, bana kilomita 3000 hiyo, inaenda kilomita 5000, fresh. Sasa tushaongeaga mara nyingi sana kwa nini gari zinataka fully synthetic kuliko mineral oil. We can't really talk about it sasa hivi hapa, lakini just know that kwamba hizo ni factor ambazo zinafanya zinapelekea magari kuwa na bad reputation ndani ya nchi yetu. Sasa factor ya nne ni spare. Hakuna kitu kinaboa mwanangu kama umenunua gari yako kali nini, imekaa mwezi kitu kimeharibika, afu utafuta spare nakwambia, mwanangu spare hamna bro. Itabidi uagize Dubai, sio uagize Japan au uagize Uingereza pata hiyo spare. Inakata kichizi, yani it kinda defeats the purpose. Mimi nakuwa na gari afu sasa gari na imepaki tu wiki mbili nasubiri spare. And it's true. Gari nyingi za Europe zimekuwa na shida kubwa sana kwenye swala la spare parts. And partially kwa sababu sasa hizi gari sio nyingi. Kwa hata dealer wa spares hawezi wakainvest heavily kwenye kuleta parts za hayo magari wakati magari hamna. Sio kwamba dealer hawana uwezo wa kununua hizo spare au mitaji, mitaji wanayo mikubwa tu, lakini swala ni kwamba bado watu hawanunui hizi gari. Kwa again umekuja kugundua sasa watu hawanunui gari kwa sababu spare hamna, alafu wauza spare hawaleti spare kwa sababu magari hamna. Kwa hiyo ni kama wanaviziana hivi. Kwamba lazima kuwa kuna mmoja ambaye yuko willing to take a leap. Ajaribu kwenda, bwana mimi nanunua tu regardless. Magari yakishaanza kuwa mengi, sasa ndio hivyo unaweza kuona na spares zinaanza kuwa nyingi. Hata mfano mzuri ni kama sasa hivi kinachotokea. Watu wengi sana ambao wako Dar es Salaam ambao wanamiliki European cars, swala la spare kwao it's not a problem anymore. Yani spare zipo nyingi. Yani niseme almost karibia asilimia 65 ya spare za magari ya Europe mengi sasa hivi hapa mjini hapo. Yani ukiona spare yako hamna, basi ujue kifaa ambacho umekiumiza ni very expensive. Yani cha pesa nyingi ambacho watu wengi hawapendi kuvileta kwa sababu either haviharibiki mara kwa mara au vikiharibika bei ukimpa mtu it's just too ridiculous. Kwa hiyo unaona haina haja ya kufanya ya kuleta hizo spare, lakini I'm happy kwamba sasa hivi swala la spare ni swala ambalo limeshaanza kuwa resolved, lakini it's still a problem. Ukiingia mikoani huko bado ni tatizo kubwa sana, watu wengi wanashindwa kununua kwa sababu wanaona spare ni changamoto. And me I still call to watu ambao wanauza spare za haya magari, kuna opportunity kubwa sana ipo hapo, mnaweza mkafanya either ni kwenye kujitangaza au tu kufanya activation program kuwahakikishia watu kwamba spare zipo ili watu wafanye maamuzi ya kununua hayo magari. Kwa hiyo it's a problem again, spare inakuja kuwa ni tatizo kwa sababu again hao watu hawapo, walishaondokaga Afrika, hawana interest tena na Afrika. Okay, wanazo chini kwa chini, lakini ile kama ilivyokuwa zamani hamna sasa hivi. Ndio maana hata kidogo spare za magari inakuwa ni changamoto. Sawa. So hilo ni jambo la nne. Jambo la mwisho sasa la tano ambalo linapelekea kwa asilimia kubwa sana gari za Europe nyingi kuwa issue Tanzania. I would say design. Na kwenye design hapa kuna vitu vingi. Kuna Body design yenyewe ya gari, engines and the other mechanical parts za kwenye gari zenyewe zilivyokuwa designed. Mengi yamekuwa designed extremely complicated and for no reason. Yani ukiangalia engine ya Benz, yani jinsi ilivyofungwa fungwa hapo juu, yani hata hujui pa kuanzia ni wapi pa kutokea ni wapi. Ukienda kuangalia ma engine sijui ya ma Audi ya something, yani hivyo, lakini ni vitu ambavyo vinaeleweka. Ukitaka kuvielewa, kupay attention, kuvijua, you can. Lakini tu katika ile hali ya kawaida mafundi wetu tuliowazoea, it's a bit scary, yani inamuogopesha mtu. Na ndio maana tunarudi kwenye ile point ya kwanza kwamba watu wengi wananunua magari kwa sababu wameongea na mafundi wao, na fundi hawezi akakushauri ununue gari ambayo hawezi kulitengeneza, na hawezi kulitengeneza kwa sababu lina a complicated design. Akiangalia mwenyewe anajua, hapa itabidi nikasome, hapa nikapige msuli, sijui nifanye hiki, huo muda sina babu. Naacha kutengeneza magari mimi hapa nikasome sasa hivi. Bwana, chana hilo gari usinunue, nunua gari fulani. Kwa ni misleading, lakini ni unakuwa misled kwa sababu ya ignorance niseme ya mtu. Kwa hiyo again, ili kuweza kutoka kwenye hii niseme predicament ambayo tupo wote wa Tanzania sasa, ni tuhakikishe kwamba tunaongea na wataalamu wazuri tunapotaka kununua magari yetu. Yaani kabla hujanunua gari yako yote, hakikisha kwamba una consult na mtaalamu yoyote. Sisi tuko Dar es Salaam, tuna clients all over the country. Tuna watu kutoka Mbeya, sijui wapi huko ambao wanatupigia simu, tunaongea nao, wanataka kununua magari. Tuna watu kutoka, yaani kuna watu ambao wako Europe, kuna watu wako Marekani wanatupigia simu, tunaongea nao, lakini wa Tanzania. Wanataka kununua magari ya Europe huko huko, wapo Europe waendeshe magari huko huko, wanataka kununua, tunaongea nao, tunawashauri. Wengine wanataka kununua magari wakirudi Bongo, tunawashauri. Kwa hiyo sio lazima tutumie sisi kama consultants. Wapo watu wengine ambao kwenye mikoa ambao unaweza kwenda ukaonana naye, lakini unamtrust kwamba huyu mtu anajua magari. Ongea naye, msikilize, atakushauri hivyo. Otherwise unaweza ukacheki sisi wenyewe tukaongea na nyie tukawashauri ni gari gani mtakiwa mnunue ambao haitakusumbua, and yeah. Ili mwisho wa siku tuhakikishe kwamba gari za Europe zinakuwa na zile ziko kwenye the same scale na gari za Japan. Sasa kitu kingine ambacho watu wengi hawaambii kuhusu gari za Europe ni hiki hapa. Na I'm gonna tell you, yani niseme black and white. Gari za Europe sio kwamba ni mbovu. Gari za Europe zimekuwa designed, zimekuwa manufactured with a different philosophy. Yaani engineer waliokuwa wanatengeneza zile gari, philosophy yao kichwani ni tofauti na philosophy ya Japani. Na hii philosophy inakuja kuwa traced back years ambazo tuliongelea kwamba ukiangalia kwenye historia Waingereza walivyoondoka Afrika, sawa, kurudi kwenye nchi zao kule baada ya utawala, then Mjapani akatumia hiyo opportunity kuja ku take over the market. Nchi nyingi za Europe zilishajua kabisa kwamba hatuwezi kuipiga Toyota upfront kwenye kuuza magari kwa sababu walishachelewa. Sasa ikabidi wa opt a different strategy kwamba sasa sisi basi tutengeneze magari ambayo magari yetu sisi hayajawa designed kukaa milele, kwamba uliwasha hata usipolifanyia chochote litakaa tu, yani litapiga kazi kama Toyota zilivyo au magari ya Japani yalivyo. No, magari yetu sisi yatakuwa designed kwamba yakae milele kama unafanya kitu moja, mbili, tatu, nne, na ukishindwa kufanya vitu vinne gari yako itakufa au itaharibika kitu fulani, ambacho hicho kitu kikiharibika lazima urudi kwetu sisi kuja kununua hicho kitu. So again, there is a business strategy behind selling the cars, kwamba wao wanatuuzia magari yao ambayo yapo very fancy na nini, kwa sababu wanajua kabisa ndo selling point yao kubwa. Wakisha kushika pale pap, wanajua kabisa kwamba huwezi ukafata ile philosophy yao ambayo wanaitaka na zile gari, kwamba ikifika kilomita 120,000 badilisha thermostat, ikifika kilomita 100,000 badilisha sijui top cover seal, ikifika sijui kilomita 200,000 hakikisha unafanya service ya turbo. They know kabisa kwamba you will never do that. Na kwa sababu hutofanya hivyo, lakini utakuwa uko hooked tayari na taste ya gari zao zile, utaingia kwenye mfumo wa pili sasa wa kuwaongesha spare, hapo ni biashara yao kubwa tena pia ambao wanafanya. Kwa that's the only way wanaweza kaendelea kucompete na Toyota kwa style hiyo. Wangesema na wenyewe watengeneze magari ambayo ni magumu kama ya Toyota alivyokuwa, ya, sidhani kama wangetoboa, kwa sababu hapa penyewe tu sasa hivi bado hawatoboi. So I guess sasa hivi mmepata picha kwamba ukijua jinsi ya kuishi na magari ya Europe it's not a problem, lakini wengi hatujui, so it's a problem. Until next time, cheers.